Tutaanza kuanzia kesho kuwahoji watu mbalimbali ambao wamekuwa waziwazi na ushahidi na vielelezo wakichochea uvunjaji wa amani katika taifa letu, kufanya vurugu. Tunazo klipu za video ambazo wamezungumza kwenye platform mbalimbali za mitandao. Tunao ushahidi ambao tumeukusanya wa watu, primary evidence za eyewitness na wale waliosikia zipo, na tuna huo ushahidi Mheshimiwa Spika. Kuanzia kesho namwagiza IGP Wambura tuanze kuwaita hao watu na kuwahoji, na wale ambao vielelezo na ushahidi wao uko dhahiri tutawafikisha mahakamani Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo hatutamfumbia macho mtu wa aina yoyote. Wapo wengine ambao wanafadhili uhalifu. Mheshimiwa Spika, hatuko tayari kurudi tena kwenye mambo ambayo yametweza na kuharibu rasilimali za nchi yetu. Hatuwezi kuruhusu watu wetu waumizwe, hatuwezi kuruhusu biashara zisimame, hatuwezi kuruhusu shughuli za kiuchumi zisimame. Mheshimiwa Spika, katika hili Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu na kuhakikishia Mheshimiwa Spika, kama itatokea kuna mtu ambaye anadhani yeye yuko juu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 30 kwamba atavunja na haki yake ni ya msingi kuliko haki za wengine, huyo Mheshimiwa Spika tutahitaji kumfikisha mbele ya mahakama akajibu mashtaka hayo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.